Due to lack of school fees.
Kama shirika tumeweza kuzungumza na watu wa Loiyangalani na tukaamua kujenga shule ya upili ambayo itaitwa Elmosaretu Girls, na Elmosaretu inamaanisha ni initials ya kila community ambayo iko hapa. We hope kuwa itakuwa a symbol of peace, a symbol of unity for the people of Loiyangalani.
Itakuwa ni shule ya kipekee kwa sababu jinsi ambavyo kuna mpangilio ya kujenga mijengo, nyumba ya sayansi, mabweni.
Watoto yetu iko watoto wa maskini wanakaa nyumbani, amekosa pesa ya kuenda shule kwa sababu mama yake na baba yake hajasoma.
Kila wakati watoto wetu wakisoma, sisi sana wa maskini, watoto wetu wakisoma, wakimaliza class 8 wanabaki nyumbani wakati ya kupata mimba na kuzaa na kukaa pamoja na sisi. Kwa hivyo kwa siku ya leo nashukuru sana, nasema KDF ni shukurani, nasema kura endelea na hiyo moyo.
Hii shule, misingi ya hii shule ni amani. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Loiyangalani sasa tuko na amani.
Vile KDF imetuletea shule ya wasichana ya kwanza, hiyo italete amani ndani ya hiyo wazazi yote katika hiyo jamii yote, kwa hiyo makabila.
Right, that's a wrap for KTN News Desk. Thank you for watching. My name is Fathiya Mohammed Noor.